Habarini za jioni, wapenzi watazamaji wa Chemba TV. Leo hii kamati ya mipango na fedha ya halmashauri ya wilaya Chemba tulikuwa tuna ziara ya kawaida ya ukaguzi wa miradi kwa muda wa siku mbili, ambapo miongoni mwa miradi tuliyotembelea ni pamoja na miradi ya eneo la elimu ambayo tumetembelea shule sekondari mpya kwa maana ya shule zinazojengwa katika mpango wa SEQUIP, shule ya Kinyamshindo yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 540. Lakini pia vile vile tumetembelea na ujenzi wa nyumba za walimu katika shule nyingine ya SEQUIP ya Babayo. Vile vile tumetembelea ujenzi wa miradi ya elimu upande wa elimu msingi, shule ya msingi Kidoka upande wa mradi wa Boost, na mradi wa mwisho ambao ni wa kipekee ni mradi wa hapa tulipo, ambapo katika eneo hili tunaita maarufu kama VETA Chemba, limetengwa eneo kwa zaidi ya ekari 40 la kujenga shule maalum ambayo ni shule ya mkoa lakini ya wavulana watupu. Shule hii ni miongoni mwa shule mbili ambazo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa shilingi bilioni 4.1 kwa kila shule. Shule ya kwanza imejengwa wilaya ya Chamwino pale Manchali ya wasichana peke yake na ni ya mkoa, na shule ya pili ni hii hapa tulipo hapa VETA Chemba ambayo inajengwa kwa thamani hiyo ya shilingi bilioni 4.1. Ni shule ambayo itakuwa ni ya wavulana peke yake, lakini ni shule ya kisasa na ni shule ambayo inajitosheleza. Sisi kama wananchi wa Chemba, kwa niaba ya wananchi na kwa niaba ya baraza la madiwani, kwanza kabisa tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ameamua kuibadilisha nchi kwa kuleta miradi mikubwa ya kimkakati, ikiwemo miradi kama hii ya elimu ambayo inaenda kuweka historia na kuandika Tanzania mpya, Dodoma mpya na Chemba mpya katika eneo la elimu. Lakini pili, anaenda kuiheshimisha wilaya yetu ya Chemba na mkoa wetu wa Dodoma kwa kujenga hii miradi. Lakini tatu, amekuwa ni rais wa mfano na wa pekee ambapo sisi hatujawahi kulalamika kukosa fedha. Tunalalamika sisi wenyewe katika kusimamia. Sisi kama kamati ya fedha, uongozi na mipango ya halmashauri ya Chemba, baada ya kuiona hii miradi na kutoa maelekezo mbalimbali, kikubwa ambacho tumeelekeza mambo mawili. Kwanza, miradi kumalizika kwa wakati, kuanzia waliopewa kazi, mafundi, wazabuni, ni kufanya vitu kwa wakati na kwa mujibu wa mkataba. Lakini la pili ni katika ubora kulingana na thamani ya fedha iliyoletwa. Ubora ndio kitu pekee kitakacho, zawadi pekee tutakayompa Mheshimiwa Rais ni kuona miradi inamalizika kwa wakati na katika ubora wa kipekee. Kwa hiyo tumetoa maelekezo kwa wataalamu wetu na wasimamizi mbalimbali kuhakikisha tunakuwa karibu na maeneo ya miradi, kusimamia ubora, lakini vile vile kusimamia thamani ya fedha na kila kitu kinafuata utaratibu, ili tuweze kuwa tumefanya kazi iliyotukuka kama viongozi ambao Mwenyezi Mungu ametupa hii nafasi kwa wakati huu. Mshukuru Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi wote wanaomsaidia, na Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki na aendelee kumtunza kiongozi wetu, mama yetu. Lakini la mwisho kabisa, mama ameshamaliza ya kwake. Deni tumebaki nalo sisi watu wa Chemba. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mwakani 2025 zawadi pekee itakayolingana na haya aliyotufanyia watu wa Chemba Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu kipenzi, ni kumpa kura nyingi za kishindo ili aone namna gani sisi tulithamini mchango na uongozi wake uliotukuka. Lakini hata mwaka huu tunafanya uchaguzi wa serikali za mitaa. Tayari tushamaliza michakato ya ndani kwenye vyama vyetu. Sasa tunaenda kwenye uchaguzi rasmi tarehe 27 ya mwezi wa 11, na kwenyewe tunaenda kukipa heshima Chama cha Mapinduzi kama chama tawala, chama chenye ilani, ili viongozi watakaochaguliwa waendelee kushirikiana na wananchi katika kusimamia fedha nyingi ambazo zimetapakaa kila maeneo ya nchi hii, kila maeneo ya wilaya hii, kwenye vijiji, kwenye kata, ambayo inafanyika miradi mbalimbali katika maeneo ya elimu, afya, maji na maeneo mengine mengi, ambapo hii yote ni fedha zilizoletwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunasema Samia Suluhu Hassan mitano tena. Asanteni sana.